Ilikuwa ndio top player ukiangalia kwa maana ya statistics, mchezaji unayemtegemea huko kwenye mashindano unataka kusonga mbele, hauwezi kumwachia, unasubiri kwanza. Mfano Yanga walivyotoka, nikawa sema hii ndio kipindi kizuri wanaweza wakamwachia Mzize kwa sababu kwenye international games sasa hivi hawapo. Kwa Simba sasa hivi ambao wanataka kuvunja ile robo finali, ni jambo zuri sasa hivi kubaki na Kibu. Ukiangalia sasa hivi Kibu ndio top player wao kwa maana ya statistics, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri wakaendelea kubaki na Kibu mpaka pale watakapoishia nusu finali, watakapoishia kama ni robo finali, kama wataishia finali. Baada hapo wanaweza kuwa na nafasi ya kumuuza. Na nikwambie kitu, kadri Kibu atakavyozidi kucheza michuano hii na performance yake ikawa ni hii, maana yake thamani yake itakuwa inazidi kupanda. Kwa hiyo Simba hawana wasiwasi kwa sababu Kibu sio kitu ambacho kita expire baada ya wiki mbili kwamba wawahi kumuuza ili watu waende wakamtumia kabla haja expire. Kwa hiyo wanaweza wakabaki naye wakamtumia kwenye hii michuano. Baada ya hii michuano sasa watakapokuwa wameishia wakarudi kwenye biashara ya Kibu.
Scout wa Wydad ni kama wanalitaka soko la Tanzania. Wameanza kwa Mzize, mwisho wa siku wamechukua saini ya mwalimu, sasa hivi wanamtaka Kibu. Hii ina maana gani kwenye soka letu?
Ligi yetu imekuwa, ligi yetu inathaminika, ligi yetu watu wanaielewa, ligi yetu sasa hivi watu wanaifuatilia, na hii ni kengele kwa Watanzania kwanza kuona kwamba kama tuna ligi watu wanaifuatilia namna hii, basi ni vizuri na sisi tukaonyesha heshima kwenye ligi yetu, kwa sababu bahati mbaya sana Watanzania tumekuwa hivi, tunadharau kila tulichonacho sisi na tunaheshimu kila walichonacho watu wengine, hata kama kiko chini ya kwetu sisi. Kwa hiyo hii sasa hivi ligi yetu inaonyesha kuna kitu watu wanaiona, na ukumbuke Botola imekuwa ni ligi wakati mwingine mara moja, namba moja kwa muda mrefu sana, lakini leo wao wanaangalia kwetu, maana yake kuna kitu wanakiona kwetu, na kama scout wengi wanakuja huku, maana yake kuna kitu tunacho. Kuanza kuaccelerate kwenda Morocco pia inawezekana ikawa njia nyepesi sana ya kwenda Spain, Portugal, Italy, sijui Malta na nchi zilizo jirani na Morocco. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa wachezaji wanaopata hiyo nafasi waende wakaitumie na wao kufanya vizuri zaidi. Ingawa ukumbuke pia wale waliocheza pale wakaondoka, mfano Wydad leo wanataka mtu hapa, unachukua mtu hapa, tayari walikuwa na mchezaji Simon Msuva. Lakini Kibabage pia alicheza Difaa pamoja na Msuva. Kwa maana yake kuna kitu pia na wale wachezaji wetu walikifanya kama reference ambayo inawafanya na wao pia pamoja na ubora wa ligi yetu waangalie huko. Kwa hiyo tuionyeshe, tuithamini ligi yetu na kuipa nafasi kwamba kuna watu wanaiona ina ubora.
Washauri viongozi wa Yanga walikuwa kwenye kilele cha furaha, mataji, gwaride na kila kitu, lakini sasa hivi ni kama ile furaha inaanza kupotea taratibu taratibu. Mzoefu kwenye football, washauri neno moja viongozi wa Young Africans.
Wanapaswa kuwa wavumilivu. Football unajua tunaipenda watu wote kwa sababu moja tu, haimpi nafasi mtu mmoja kushangilia milele. Na wewe ukifuatilia kote duniani, angalia, hakuna timu yenyewe ndio inakuwa bora duniani milele. Angalia Real Madrid ni tajiri maradufu duniani. Angalia Manchester United ni tajiri, hakuna nafikiri anaweza kawa nafikia labda utajiri wake labda robo tatu ukiangalia kwa timu za England pale. Lakini ni tajiri duniani, lakini ndio timu inapata mateso makubwa sana, wanafanya kila linalofanyika, mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo inawezekana hili likatokea pia kwa upande wa Yanga baada ya kufanya muda mrefu. Simba hapa ilifanya misimu minne mfululizo ikiwa bora, wamekwenda wameretrieve, wamebadilisha wachezaji, wameanza upya. Unaona wanasema wenyewe wanajenga timu, lakini ukiangalia wanajenga timu huku wanaofuatia ubingwa. Kwa hiyo hata Yanga hii inaweza ikawatokea. Kwa hiyo utulivu ndio utakaoweza kuwafanya Yanga waweze kuangalia kwenye makosa yao kuna nini na nini na nini wabadilishe. Lakini kama watakuwa na papara na mambo mengi ya vurugu vurugu na vitu vingine, siku ya mwisho wataishia kuwalaumu watu tu na kulialia, ambao mwisho wake haitakuwa jibu wa kile ambacho kinawafanya wao waangalie nini wafanye ili kubadilisha mambo yao yaende vizuri.
Shukrani.
Asante sana. Pro license na ni sehemu ya kuonyesha kuthamini mpira wa Afrika, kwa maana ya kwamba hata kuja na leseni fulani ya Ulaya kwa maana ya UEFA, si ndio? Lakini lazima ufikie kiwango fulani cha Afrika ambacho sisi tunakitaka. Lakini kwenye hili swala la waamuzi mimi limenishangaza sana. Na kama unakumbuka lilianzaje? Lilianza baada ya Simba kuifunga Tabora mabao matatu. Na mimi sikuona ajabu kwa sababu tayari Simba ilikuwa imeshaifunga Tabora mabao matatu kwenye mzunguko wa kwanza. Katika mechi mbili ambazo Simba wamekutana na Tabora, maana yake ni 6-0. Sasa nini kilikuwa cha ajabu? Cha ajabu ni kwa sababu Tabora waliwafunga Yanga, wakawafunga na Azam. Kwa matarajio ya watu ikawa ni lazima wawafunge Simba. Mpira hauko hivyo duniani hata siku moja. Baada ya kuwa wamewafunga Tabora mabao matatu, kama unakumbuka kelele ndio zilianzia hapo. Na zile mimi ninaziita proper uji ndio zikawa zimeanza pale sasa. Sasa proper uji zinazofanywa hazina faida na mpira wa Tanzania.
Inawezekana makocha marefa wamefanya makosa, si ndio, ya kibinadamu. Mfano ukiangalia, mimi nilikuwa nasema kwenye penalty za Yanga zile mbili, moja haikuwa penalty na nyingine inaweza kuwa penalty, lakini mimi sikusikia kelele jioni ya mechi ile kwamba kuna kuwa, lakini baada ya Simba kuifunga tu Tabora kukaa kuna kelele nyingi sana ambazo zimeanzishwa na kuchafua viongozi, kuchafua watu. Lakini mimi niseme hizi saa zingine inakuwa ni faida kwa ajili ya baadhi ya viongozi, na hizi nyingine zinaweza kuwa ni faida kwa ajili ya klabu nyingine ambazo zinafaidika na watu fulani kuchafuliwa, ambazo hazina faida yoyote kwenye mpira wa Tanzania. Na niwaambie viongozi wa hizi timu na wakumbusha viongozi wa hizi klabu, hakuna mtu kadumu milele Yanga au Simba. Hawa watu wote walipita vizuri sana. Wakati unapita hapo Yanga au Simba, heshimu watu wengine, onyesha utu kwa watu wengine. Haya mambo ya mpira na nini, mambo ya kupita, sio maisha ya kila siku. Kuna viongozi wangapi unajua walikuwa ni viongozi wa klabu ya Yanga leo hawapo? Wangapi unajua walikuwa viongozi kama mwenyekiti sijui nani wa Simba leo hawapo? Kama wewe ulikuwa unadharau watu, kesho utaanza kuona aibu hata kuwatazama usoni. Wasitengeneze vidudu vya hovyo hovyo kwa ajili ya kushindwa kazi yao. Kama umeshindwa kazi yako, kaa chini, jitathmini, angalia pale ulipokosea, basi fanya kazi yako vizuri. Lakini kuanza kuchafua mtu, kusingizia vitu vya uongo, kutuma machawa wenu kwenda kusema maneno ya uongo mitandaoni, haiwezi kuwa kubadilisha mpira wa Tanzania. Zaidi itakuwa ni kutengeneza hisia za chuki dhidi yetu sisi wadau wa mpira, ambao mwisho wake haziwezi kuwa na faida yote kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, kile kilichokuwa kinafanyika ni propaganda zilianzishwa kwa makusudi kabisa. Nafikiri kuficha au kuonyesha kuna mtu fulani anapendelewa. Nikaona baadaye ikatoka list ile, timu nyingine imechezeshwa na watu 7 waamuzi, nyingine imechezeshwa na watu 11, ikaanza kutengeneza vitu ambavyo sisi hata tulikuwa hatuvijui, lakini naona hiyo wakati imetolewa ilikuwa kama kuwajibu wale walioanzisha ile propaganda. Mimi nafikiri sisi kama tunataka kweli kuendeleza mpira wetu na kama kweli tunaiheshimu ligi yetu sisi, kama sasa hivi ni ligi ambayo imepiga hatua, tuachane na mambo ya kiwenda wazimu ambayo hayana faida. Asante sana. Ilikuwa ndio top player ukiangalia kwa maana ya statistics, mchezaji unayemtegemea huko kwenye mashindano unataka kusonga mbele, hauwezi kumwachia, unasubiri kwanza. Mfano Yanga walivyotoka, nikawa sema hii ndio kipindi kizuri, wanaweza wakamwachia Mzize kwa sababu kwenye international games sasa hivi hawapo. Kwa Simba sasa hivi ambao wanataka kuvunja ile robo finali, ni jambo zuri sasa hivi kubaki na Kibu. Ukiangalia sasa hivi Kibu ndio top player wao kwa maana ya statistics, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri wakaendelea kubaki na Kibu mpaka pale watakapoishia nusu finali, watakapoishia kama ni robo finali, kama wataishia finali. Baada hapo wanaweza kuwa na nafasi ya kumuuza. Na nikwambie kitu, kadri Kibu atakavyozidi kucheza michuano hii na performance yake ikawa ni hii, maana yake thamani yake itakuwa inazidi kupanda. Kwa hiyo Simba hawana wasiwasi, kwa sababu Kibu sio kitu ambacho kita expire baada ya wiki mbili kwamba wawahi kumuuza ili watu waende wakamtumia kabla haja expire. Kwa hiyo wanaweza wakabaki naye wakamtumia kwenye hii michuano. Baada ya hii michuano sasa watakapokuwa wameishia, wakarudi kwenye biashara ya Kibu.
Scout wa Wydad ni kama wanalitaka soko la Tanzania. Wameanza kwa Mzize, mwisho wa siku wamechukua saini ya mwalimu, sasa hivi wanamtaka Kibu. Hii ina maana gani kwenye soka letu?
Ligi yetu imekuwa, ligi yetu inathaminika, ligi yetu watu wanaielewa, ligi yetu sasa hivi watu wanaifuatilia, na hii ni kengele kwa Watanzania kwanza kuona kwamba kama tuna ligi watu wanaifuatilia namna hii, basi ni vizuri na sisi tukaonyesha heshima kwenye ligi yetu, kwa sababu bahati mbaya sana Watanzania tumekuwa hivi, tunadharau kila tulichonacho sisi na tunaheshimu kila walichonacho watu wengine, hata kama kiko chini ya kwetu sisi. Kwa hiyo hii sasa hivi ligi yetu inaonyesha kuna kitu watu wanaiona, na ukumbuke Botola imekuwa ni ligi wakati mwingine mara moja, namba moja kwa muda mrefu sana, lakini leo wao wanaangalia kwetu, maana yake kuna kitu wanakiona kwetu, na kama scout wengi wanakuja huku, maana yake kuna kitu tunacho. Kuanza kuaccelerate kwenda Morocco pia inawezekana ikawa njia nyepesi sana ya kwenda Spain, Portugal, Italy, sijui Malta na nchi zilizo jirani na Morocco. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa wachezaji wanaopata hiyo nafasi waende wakaitumie na wao kufanya vizuri zaidi. Ingawa ukumbuke pia wale waliocheza pale wakaondoka, mfano Wydad leo wanataka mtu hapa, unachukua mtu hapa, tayari walikuwa na mchezaji Simon Msuva. Lakini Kibabage pia alicheza Difaa pamoja na Msuva. Kwa maana yake kuna kitu pia na wale wachezaji wetu walikifanya kama reference ambayo inawafanya na wao pia pamoja na ubora wa ligi yetu waangalie huko. Kwa hiyo tuionyeshe, tuithamini ligi yetu na kuipa nafasi kwamba kuna watu wanaiona ina ubora.
Washauri viongozi wa Yanga walikuwa kwenye kilele cha furaha, mataji, gwaride na kila kitu, lakini sasa hivi ni kama ile furaha inaanza kupotea taratibu taratibu. Mzoefu kwenye football, washauri neno moja viongozi wa Young Africans.
Wanapaswa kuwa wavumilivu. Football unajua tunaipenda watu wote kwa sababu moja tu.
Haimpi nafasi mtu mmoja kushangilia milele. Na wewe ukifuatilia kote duniani, angalia, hakuna timu yenyewe ndio inakuwa bora duniani milele. Angalia Real Madrid ni tajiri maradufu duniani. Angalia Manchester United ni tajiri, hakuna nafikiri anaweza kawa nafikia labda utajiri wake labda robo tatu ukiangalia kwa timu za England pale, lakini ni tajiri duniani, lakini ndio timu inapata mateso makubwa sana, wanafanya kila inayofanyika, mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo inawezekana hili likatokea pia kwa upande wa Yanga baada ya kufanya muda mrefu. Simba hapa ilifanya misimu minne mfululizo ikiwa bora, wamekwenda wameretrieve, wamebadilisha wachezaji, wameanza upya. Unaona wanasema wenyewe wanajenga timu, lakini ukiangalia wanajenga timu huku wanaofuatia ubingwa. Kwa hiyo hata Yanga hii inaweza ikawatokea. Kwa hiyo utulivu ndio utakaoweza kuwafanya Yanga waweze kuangalia kwenye makosa yao kuna nini na nini na nini wabadilishe. Lakini kama watakuwa na papara na mambo mengi ya vurugu vurugu na vitu vingine, siku ya mwisho wataishia kuwalaumu watu tu na kulialia, ambao mwisho wake haitakuwa jibu wa kile ambacho kinawafanya wao waangalie nini wafanye ili kubadilisha mambo yao yaende vizuri.
Shukrani.
Asante sana.